Mtazamaji, baada ya mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa kufanikiwa kumwimpeach Rigathi Gachagua, inaonekana kwamba amepewa kazi ingine ya kuweza kudeal na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Nataka nikuchezee video usikilize vile Kimani Ichungwa amezungumza kuhusu Ndindi Nyoro siku hii ya leo, jambo ambalo linazidi kufanya watu wa Mlima Kenya kuzidi kumchukia Kimani Ichungwa. Unajua Kimani Ichungwa alipata maadui wengi sana baada ya kumwimpeach Rigathi Gachagua, na sasa anazidi kujitafutia maadui zaidi kwa kuendelea kumwataka mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye anaonekana kwamba watu wa Mlima Kenya wanamwangalia kama the next president kutoka upande wa Mlima Kenya. Nataka nikuchezee video usikilize vile mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa amezungumza kuhusu Ndindi Nyoro. Anasema kwamba Ndindi Nyoro anafaa kuondolewa kwa ofisi mara moja kama chairman wa budget. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video ya Kimani Ichungwa ambayo imewakasirisha watu wengi kutoka upande wa Mlima Kenya, na kuomba kidogo tu utazame hii. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jacqueline. Jacqueline yuko na shida ya kansa ya matiti, na kama unakumbuka vizuri last month tulimsaidia Jane ambaye pia alikuwa na shida ya kansa ya matiti. Kwa sasa yuko vizuri kabisa, yuko nyumbani na amefurahia tena zaidi baada ya timu Jtany Daily Politics kuweza kumsaidia kutoka hospitalini. So naomba watazamaji wa Jtany Daily Politics mwezi wa 11 tuweze kumsaidia Jacqueline ambaye pia anahitaji zaidi ya 150,000 ili kuweza kuclear bili ya hospitali. Ukimwangalia nadhani kwamba hizo picha hauwezi nikakuwekea pale kwa sababu ya YouTube hawawezi wakakubali picha kama hizo kuweza kuoneshana, lakini bila shaka naamini kwamba tumesaidiana kufanya mambo mengi, tumesaidia watu wengi na sio vibaya. Nimeona kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanahitaji msaada hapa nchini Kenya. At least kila mwezi tukifanya tu hiyo challenge ya 100 100 kusaidia mtu mmoja kila mwezi tu, bila shaka itakuwa ni vizuri tena zaidi, kwa sababu for the last 6 months tumesaidia watu kama watatu wanne, na naamini kwamba tunafanya vizuri sana kama team Jtany Daily Politics, sana sana watu wetu ambao wako upande wa Qatar, ambao wako upande wa US, wamekuwa wakionyesha support kubwa sana kwa kuweza kusaidia ndugu zetu wa Kenya ambao wanahitaji msaada hapa nchini Kenya. Nilikwambia kwamba kama kuna jambo ambalo unafaa kulifanya ukiwa hapa duniani ni kuweza kumsaidia mtu ambaye hajiwezi, kwa sababu kesho itakuwa ni mtu mwingine. Leo inaweza kuwa ni Jacqueline, kesho itakuwa ni wewe, kesho kutwa itakuwa ni mimi. Kwa hivyo tunahitajiana kila wakati. Ukumbuka vizuri Jane ambaye tulimsaidia last month alikuwa mmoja kati ya watu ambao walichangia kumsaidia Joshua. Kumbuka vizuri Joshua ambaye tulimsaidia kwenda shule pamoja na kuweza kuwajengea nyumba. Jane ni mmoja kati ya watu ambao walimsaidia na amekuwa akisaidia tukifanya challenge, na sasa hivi wakati alipata matatizo pia na sisi tukaweza kumsaidia. Kwa hivyo niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakijitokeza tukifanya hii challenge na kuweza kuchangia kwa chochote kile tu. Kuna yule ambaye hana pesa mingi anatuma shilingi 100, kuna yule anatuma 1000, kuna wale anatuma 10,000 kulingana na uwezo wako, na niko na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Asante wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge, jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, na kuomba kwanza utazame vile Kimani Ichungwa amezungumza siku hii ya leo upande wa parliament akimwataka mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Sikiliza.
You have had to sit there and wait for at least 10 minutes for us to garner quorum. This house has not less than 60 chairs and vice chairs of committees. We only need 50 to transact business. If we add the leadership of the house, we have 70. Honorable Speaker, I counted the chairs who were in the house at the time you asked for the quorum bell to be rung. Only 5 chairs of committees were seated in the house and about 7 vice chairs. Where were the other 43, Honorable Chair? I want to say, Honorable Chair, Honorable Speaker, I wanted to ask that you remind these chairs and their vice chairs, Honorable Speaker, as we said in Naivasha, we have only another 4 weeks to go for a long recess. But these are the 4 weeks of reckoning. If you are a chair of a committee, you must be in the House at 2:30. If you are a vice chair, you must be in the House at 2:30. There is no reason for the speaker to come and sit and wait for quorum when there are members who have business to be transacted on the floor, they are not in the House. When we have chairs who should be responding, and this kind of behavior, Honorable Speaker, the member for Imenti Central should know we are not in a marketplace in Imenti Central for him to walk in and shout that he's here. He knows he should also have been here at 2:30. Honorable Speaker, I was saying it's imperative that we reiterate from your seat, Honorable Speaker, the need for members to be in the House, especially chairs and their vice chairs, because even if all these members who have to ask questions were in the House, Honorable Speaker, and statements, you need those chairs and their vice chairs to respond and tell you when does the member expect an answer. And probably that is why the members who are even coming to ask questions are not here, because there will be nobody to respond to them. And let me tell chairs from both sides of the House, if you are a chair of a committee or a vice chair, please take your work seriously. If you do not, we have another 280 members who can take those positions. Do the honorable thing. If you don't have time for the House, just do the honorable thing. And you know, we're in this season, the season Junet Mohammed calls the season of impeachment. I am not encouraging anyone to impeach anyone. But if need be, please impeach these chairs and their vice chairs if they can't be in the House. Please impeach them. Thank you, Honorable Speaker.
I think, honorable members, what the honorable majority
Bila shaka Kimani Ichungwa inaonekana kwamba amepata kazi ingine ya kuweza kudeal na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Unajua Ndindi Nyoro anaonesha rasmi kabisa kabisa kwamba yeye hayuko ndani ya mambo ya Kenya Kwanza tena, na ndio maana amekuwa kimya kabisa, hajakuwa akizungumzia chochote. In fact leo tu ndio Ndindi Nyoro amezungumza kwa zaidi ya wiki tatu. Ndindi Nyoro amekuwa kimya, hajakuwa akizungumza chochote. Leo tu ndio siku ambayo Kimani ama Ndindi Nyoro amezungumza baada ya Donald Trump kuweza kushinda kiti cha urais upande wa Marekani. Ndio Ndindi Nyoro akaweza kumpongeza. Hujue kwamba pia William Samoei Ruto hajampongeza Donald Trump mpaka sasa hivi, kwa sababu alikuwa anamsupport Kamala Harris, lakini ndo hivyo ameweza kushindwa na Donald Trump, na Ndindi Nyoro leo ndio ameonekana katika mitandao akiweza kumpongeza Donald Trump. So mtazamaji wangu, Ndindi Nyoro ameamua kunyamaza kabisa, na kunyamaza kwa Ndindi Nyoro inaonyesha wazi kwamba hafurahii mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu ukiangalia hata wakati wa finance bill hakuweza kuonekana katika parliament kupiga kura. Wakati wa kumwimbichi Rigathi Gachagua hakuonekana kabisa kuweza kumpiga kura amtume Rigathi Gachagua nyumbani. Wakati wa kumwapisha Kithure Kindiki hakuonekana. Kumbuka mtazamaji wangu, Ndindi Nyoro ni mmoja kati ya viongozi ambao wamekuwa karibu na William Samoei Ruto. In fact, katika uchaguzi wa 2022 na baada ya uchaguzi, William Ruto alipoingia kwa ofisi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, Ndindi Nyoro amekuwa akitembea na William Ruto kila sehemu hapa nchini Kenya. Kila sehemu ambapo William Ruto, ukisikia William Ruto yuko Mombasa, lazima Ndindi Nyoro yuko pale pamoja na Kimani Ichungwa. Lakini baada ya vijana wa Gen Z kuanza maandamano na mambo ya finance bill, Ndindi Nyoro akaamua kunyamaza. Unajua sasa anaweza kuongopa ama kushindwa kumwambia William Ruto kabisa kabisa ukweli, amwambia kwamba hapa unafinya Wakenya, lakini kwa sababu hataki kuonekana kama yeye anaunga mkono, anaamua kunyamaza. Na ndio maana Ndindi Nyoro amekuwa kimya kutoka wakati wa finance bill mpaka wakati wa kumwimbichi Rigathi Gachagua amekuwa kimya. Na hiyo kuwa kimya amejitafutia umaarufu sana upande wa Mlima Kenya. Watu wengi sasa hivi upande wa Mlima Kenya wako na imani kwamba Ndindi Nyoro ndio anaweza kuja kuwa next president kutoka upande wa Mlima Kenya, akiendelea vile anaendelea, kwa sababu ndio sababu unaona Kimani Ichungwa ameanza kumattack, ndio Ndindi Nyoro apate nafasi sasa ya kuweza kujitokeza na kuanza kuzungumza ili waweze kumuondoa kama chairman, ama ili waweze kumuondoa katika nafasi ambayo anashikilia pale parliament, ndio sasa waweze kudeal na yeye akiwa nje, kwa sababu ukikosana na William Ruto bila shaka utaondolewa kama Gachagua, na baada ya kuondolewa sasa wataanza kukuattack wale watu ambao wamepewa hiyo kazi. Kama vile unaona Ndindi Nyoro yeye amepewa kazi ya kuweza kudeal tena na Kimani na ama kama vile unaona Kimani Ichungwa amepewa kazi ya kuweza kudeal na Ndindi Nyoro, vile alipewa kazi ya kuweza kudili na Rigathi Gachagua. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukafikia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.